Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Uhali gani popote pale ulipo, ni wakati wenende kwa pamoja, tupita pita kwa pamoja, au sio? Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu. Nilianzia, of course, nilianzia eneo la wapi? Nilianzia eneo la Bomet. Kuna eneo linajulikana kama Kimulot kule Bomet, ambapo kulitokea kisanga kimoja kule, ambapo basi karibu sana. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Naam, kule Kimulot Bomet, kuna jombi mmoja wa hapa alitimuliwa usiku na jamaa yake kwa kujaribu kuwaingiza watoto wake kwenye boma hilo katika uraibu wa dozi. Inasemekana jombi huyo ni mraibu sugu wa dozi licha ya hatua kadhaa kuchukuliwa na jamaa zake kumtoa kwenye uraibu huo. Naam. Juzi jombi huyo alifika kwa jamaa zake wanaoishi hapa akiwa ameficha chupa kadhaa za dozi ndani ya begi lake. Mzee wa boma alipofika kwake usiku na kuarifiwa kwamba kuhusu uwepo wa mgeni huyo, alifululiza hadi chumbani wanakokaa wanawe wa kiume. Alimkuta mgeni akifurahia dozi akipiga gumzo na wanawe. Yaani, unajua mzee, unajua umeenda kazini na kuna relative ambaye anakuja kutembelea, labda ni cousin, labda anakuja kutembelea na hujui. Kwa hivyo alipofika nyumbani, mama akamwambia, so and so amekuja kutembea. Oh, ako wapi? Ah, alikuwa wakipiga story na vijana pale kwa room yao. Mzee akatoka akaenda kwa room ya vijana. Kwenda kwa room ya vijana, anapata jamaa ameweka pale, kumbe alikuwa ameficha chupa za pombe. Wanachapa pombe. Yaani in short anafunza watoto wa huyu mzee kukunywa pombe. Ye mwenyewe wamejaribu kumuondoa kwa hiyo pombe, hajatoka. Alafu sasa anataka kuingiza watoto wa huyu mzee. Surely hiyo ni roho gani? Roho chafu, pepo. Mzee huyo alimfukuza usiku huo, akasema hulali kwangu, na akamfukuza. Jamaa ilibidi atoke usiku wa manane aende anakojipanga aende, sijui alikoenda, sijui, lakini alimfukuza. Hata akiwa wewe, will you accept? Huyu ni mtu ambaye ana uraibu wa pombe, umejaribu kumtoa kwa pombe asikii, alafu ndio huyo sasa anafunza watoto wako. Hey, hapo kitamramba. Naam, nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja, wacha tuende kule maeneo ya Nakuru kidogo. Lakini kabla tugusia Nakuru, iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, naomba hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo kwa hiyo neno subscribe, just click kwa hiyo neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako. Usipoambiwa you're good to go. Alafu hapa kando, hapa chini tu kuna alama ya kengele, notification bell, alama ya kengele. Click kwa hiyo alama ya kengele, alafu baada pale copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Haya. Naam, napoenda Nakuru, eneo la Mauchei kule Nakuru, Mauchei Nakuru, pasta mmoja wa hapa alimhurumia mshirika wake mmoja katika kanisa lake alipokiri kuwa anajitolea kila wakati kuandamana naye katika ziara za kupiga injili ili amhepe mkewe mkorofi. Inasemekana kwamba kila mara pasta akiomba mhisani kupata mhisani, mtu ambaye ataenda pamoja naye kwa safari ya kupiga injili popote pale, hata kama ni kwa siku kadhaa, huyu jamaa ndio huwa number one kujitokeza. Mpaka pasta akaona huyu jamaa anajitolea kwa kazi ya Mungu, anajitolea. Ikaguza moyo wa pasta. Lakini alifika mahali akakiri kwa pasta, akamwambia, si kwa sababu napenda kuhubiri sana ama ningependa kuwa pastor later, lakini wakati mwingine inabidi tu nijitoe nyumbani. Wakati unasema unaenda kuhubiri mbali siku kadhaa, inaniridhisha kwamba niachane na mke wangu ni mkorofi, ni kisirani. Kwa hivyo inabidi nitoke hivyo niachane naye akae kidogo, ndio angalau tusivurugane zaidi. Kwa hivyo inakuwa kutoroka kwa boma lake. Swali najiuliza, utatoroka mpaka lini? Sijui, lakini mbona apite haya? Pastor alimhurumia. Of course hata akiwa wewe utamhurumia, ni mtu ambaye amejitolea sana kwa kazi ya Mungu, alimhurumia. Lakini kina dada, mbona umvuruge hivi mzee mpaka hataki kaa nyumbani? Why? Si angalau mpe amani. Wamama, patieni wazee amani kwa boma, itakuwa vizuri. Lakini kwa upande mwingine naanza kuangalia, what if kama angekuwa havurugi nyumbani, angekuwa ako committed kwa kazi ya Mungu hivyo kweli, angekuwa anaenda na pastor kweli, pastor angekosa mtu wa kwenda naye, au sio? Kwa hivyo saa zingine labda Mungu anaruhusu hivyo ndio angalau ujitolee kwa kazi ya Mungu, au sio? Sijui wewe waonaje, ni hii ya kwanza ama ya pili? Haya. Naam, tafakari zaidi. Nikitoka kule basi eneo la Mauchei Nakuru, nikavuka mpaka eneo la Bahati Nakuru. Bado ni Bahati tu, bado Nakuru tu I mean. Bahati Nakuru, kuna kiongozi wa vijana katika kanisa la hapa aliondoka kwenye ibada ghafla alipofahamu kuwa Kidosho aliyekuwa mpenzi wake Alikuwa akipanga harusi na polo mwingine. Jamaa hakuweza kuvumilia kusikia tangazo la harusi la demu aliyemchukulia kuwa mpenzi wake na mwanaume mwingine. Aliondoka kwenye ibada na kuapa kutorudi kwenye kanisa hilo, akisema hakuwa tayari kushuhudia kidosho aliyempenda akifunga pingu za maisha na mtu mwingine. Ai vijana, nahurumia vijana, poleni. Yaani umependa mtu, umempatia moyo wako wote, alafu unasikia kitangazwa kuna kamati ambayo inapanga harusi ya so and so and so and so, mbaki unasikia so and so, huyu ni mtu ambaye huyu rafiki yako, na wewe ndio kiongozi wa vijana, wewe ni kiongozi, alafu unasikia harusi ya hao. Yaani dada amekuacha wewe, ameenda kwa mdogo wako, lakini amekataa wewe kiongozi. Jamaa alisikia lakini sometimes anasema accept and move on, but it's not easy oh. So kila alifanya akasema, akatoka kwenye ibada akaenda na akasema hata irudio church ashuhudie mpenzi wake akiolewa na mtu mwingine, hata akiwa wewe utadu. Was it the right thing to do? Okay, tafakari zaidi. Nikitoka kule basi eneo hilo nikavuka mpaka eneo la Murumba kule Budalangi, Murumba kule Budalangi, ambapo kuna mwanadada mmoja wa hapa alikashifiwa vikali kwa kumnyima shemejie chai akidai alimsengenya kwenye salon. Mwanadada huyo alitembelewa na dada ya mumewe kumjulia hali. Hata hivyo, safari yake ilionekana kumletea machungu baada ya mwenyeji wake kumnyima chai. Yaani mama unamnyima chai ndugu ya mme wako, dada ya mme wako, I mean, sister to your husband, unamkazia chai eti kwa nini? Alikusengenya salon. How sure are you alikusengenya? Uko na uhakika gani alikusengenya pale salon? Anyway, ama ni maneno ya watu tu. Na kama alikusengenya imekubadilisha na chai. Ukimnyima chai sasa masengenyo yanapotea. Sometimes vitu ambavyo tunafanya tukikasirika. Haya, kwa hivyo anyimana chai, semi kitu. Mwimbaji akasema ninyime githeri, ninyime imondo, niachie Yesu. Acha basi unyimwe vile kila kitu, hata ukininyima chai niachie Yesu. Nikimalizia basi eneo la Mayuni kule Matuu, Mayuni Matuu, kuna jombi mmoja wa hapa alifunganya virago na kutorokea kwa wazazi wake baada ya kuzozana na mkewe, na inasemekana kwamba polo huyo alikuwa akigombana na mkewe mara kwa mara hadi akaamua kuacha familia na kuhamia kwa wazazi wake ili apate utulivu. Mkewe alikuwa kisirani kupindukia na jamaa alichoshwa na usumbufu wa mkewe mpaka akaamua kutoroka. Yaani siku hizi walikuwa wanasema wake wanarudi kwao. Siku hizi ni wanaume wana pack bag zao wanarudi kwao. Hey, kina dada leo, kina dada semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu, ulimwengu una mambo. Tunasema hivi kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ulimwengu huu una mambo. Ni kwenye pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, nikukumbushe usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, alafu weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo narudia tena, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna alama ya kengele, notification bell iko hapa kando. Just click hiyo alama ya kengele, alafu copy the link hapa juu, kuna link, just highlight, copy and share, naweke comment yako hapa chini. VMM kwenye pita pita za kwangu nasema kuishi kwingi tena kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, I love you all. Subscribe and bye bye.